Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kwa sababu kwenye kucheza tumecheza wengi, lakini inaonekana kwa kiasi gani ambacho bado watu wanakumbuka kile ambacho tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja na inaniongezea nguvu kwamba hata hiki ambacho naanza kukifanya sasa hivi na nikikifanya kwa ubora pia bado kitafika na watu wanakipokea.
Tuje kwenye mchezo wenyewe. Yanga leo wanashuka dimbani kuwavaa El Merreikh kwenye mchezo wa kwanza kuwania kufuzu hatua ya makundi wakiwa ugenini. Overall unauonaje mchezo wa leo?
Mchezo mgumu kama michezo mingine kwa sababu daraja tu la ushindani ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tayari ile daraja tu linaongeza hiyo ugumu wa mchezo. Kwa hiyo sio ligi ya Tanzania, sio kombe la shirikisho Tanzania, ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mabingwa ndio ambao wanakutana. Kwa hiyo kama mabingwa wanakutana, lazima daraja la ushindani litakuwa kubwa. Kuacha hizo vitu ambavyo viko nje ya uwanja na ambavyo vinakaa kwenye karatasi haviingiagi kiwanjani.
Yanga ya Nasreddine Nabi msimu uliopita kwenye hatua kama hii waliondoshwa na kurudi kwenye kombe la shirikisho. Yanga hii ya Gamondi unaiona wapi kwenye michuano hii ya klabu bingwa Afrika msimu huu?
Kuondoshwa kwenye michuano na performance ya kwenye michuano ni vitu tofauti. Yaani kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukawa na kikosi kizuri, ukawa na wachezaji wazuri na kila kitu, lakini ukaenda ndani ya kiwanja siku kwako ikawa mbaya na ukapoteza. Kwa hiyo cha kuangalia ni namna gani timu inashindana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo unaona hata Nasreddine Nabi aliondolewa, lakini unaona mechi zote mbili walizocheza, hususan mechi ambayo ilichezwa Sudan, unaona kabisa ni timu ambayo ni kama vile tu wamechelewa kuanza kuzichanga karata, lakini walikuwa na uwezo wa kuweza kufanya kitu kikubwa hata msimu wa Nabi. Na msimu huu ukiangalia Yanga ni kama wanaendeleza pale ambapo waliishia msimu uliopita. Kwa hiyo hii ina pressure kubwa kwa sababu tayari wana mafanikio makubwa nyuma msimu uliopita. Kwa hiyo ni pressure kwa mwalimu, wachezaji walokuja wageni pia, lakini walokuwepo kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kitu. Na ukiwasikia malengo yao ni hatua ya makundi. Kwa hiyo kwangu mimi naona inawezekana kwa namna ambavyo Yanga imekuwa ikicheza msimu uliopita na hata msimu huu kwa mechi ambazo tayari washacheza.
Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akipea na wachezaji wawili pale kwenye safu ya ulinzi. Mara nyingi ameonekana akicheza na Job hata pia na Bacca. Leo hii Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo. Job pamoja na Bacca ni mara chache sana kucheza pale kati. Unaonaje safu ya ulinzi ya leo Yanga kwenye mchezo huu wa El Merreikh huko ugenini?
Yanga wana bahati kwamba wana walinzi wengi ambao viwango vyao havipishani sana, isipokuwa ni tofauti tu kwa sababu kila mtu ana jambo lake la tofauti. Na Nondo amekuwa kwanza ni kiongozi kwenye timu, kuacha tu kwenye idara ya ulinzi, lakini timu kwa ujumla, lakini pia amekuwa na kiwango kizuri sana kwa kuanzia msimu uliopita na mpaka sasa hivi amekuwa akiendeleza. Kwa hiyo kumkosa, kinachokosekana ni Bakari kutokuwepo kiwanjani, lakini sio safu ya ulinzi wa Yanga kukosekana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo nadhani pigo ni kwamba Bakari hayupo, lakini safu ya ulinzi ya Yanga ina walinzi wengi ambao wameshatuonesha nini wanaweza wakafanya.
El Merreikh misimu mingi wamezoea kuingia kwenye hatua makundi kwenye mashindano haya. Hii haileti ugumu yote kwa Yanga leo?
Tunabaki kwamba historia ina sehemu yake inacheza, lakini mwisho wa siku lazima timu ziingie kiwanjani na zishindane. Kwa hiyo wao kwa sababu wana historia ya kuingia kwenye makundi mara nyingi, haimaanishi kwamba hawawezi kukosekana kwenye makundi, kwa sababu kuna nyakati pia wameshakosekana. Kama ambavyo Tanzania Simba wao wamekuwa wanaona ni wamezoea, lakini washakosekana kwenye makundi, sio mara moja, sio mara mbili. Na kwa hiyo nadhani hicho sio kigezo cha kwamba sasa hawawezi kukosekana. Inawezekana msimu huu na wao wakakosekana au wakaendeleza pale ambapo wamekuwa wakifanya.
Unaipa nafasi timu gani zaidi leo kwenye asilimia, Yanga, El Merreikh?
Kwa kuangalia namna ambavyo nje ya karatasi timu zipo, unaona ni kama Yanga ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo kutokana na vitu vingi ambavyo viko nyuma ya mchezo huu kwa El Merreikh.
Kule Ndola, Zambia, Simba wako ugenini dhidi ya Power Dynamos. Mchezo unaonaje kwa ujumla?
Hauna tofauti na mchezo huu. Unajua bahati mbaya ni kwamba ukishapangwa na mpinzani ambaye unahisi kama sio wa uzito wako au wewe tu ndio unastahili kushinda, ndio maana inaleta hizo kudharau mchezo. Lakini sidhani kama hizo dharau zipo kwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Hizo ni kwa mashabiki kwamba hii timu dhaifu tutafanya hivi, lakini wachezaji wao wanajua nini kinatokea ndani ya kiwanja. Nadhani mchezo mgumu na haitoi nafasi kubwa kwamba ni lazima Simba ipate matokeo ya ushindi, lakini Kumbuke michuano hii ushindi unapatikana kwa ushindi wa jumla wa mechi mbili. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi kubwa nampatia Simba ya kwenda kwenye makundi kwa ushindi wa mechi mbili kwa ujumla.
Simba ya Robertinho wanakuwa wanaisema sana kwamba bado haicheze vizuri, haijakaa vizuri. Kwa muda huu ambao wamepata wa mapumziko takriban siku 21, unaiona wapi Simba mpya ya Robertinho kuelekea kwenye michezo inayokuja?
Ukiangalia ni kweli Simba mpaka wanakwenda kuanza ngao ya jamii, wamecheza ligi, wana wachezaji wazuri, lakini bado namna wachezaji wanavyoshirikiana ndio ambayo imekuwa ikipunguza ile ubora wa timu. Kwa hiyo nadhani muda alopata mwalimu atakuwa ameutumia kutengeneza timu sasa na sio mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja.
Tumalize na hii Kiemba. Jana rais wa Yanga alitoa favor kwa mashabiki wao ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuja huku kwa kuwalipia tiketi bure. Hii imekuwa ikileta gumzo kubwa mtandaoni. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba rais anaishusha brand timu yake kwa sababu kuwalipia viingilio mashabiki mara mara kwa mara haijakaa sawa. Kwako wewe imekaaje?
Unajua kila jambo kuna namna ambavyo mtu analichukua. Kwangu mimi naona ni kujali ule muda ambao mashabiki wameutumia kuja mpaka Kigali. Unajua si watu wengine wanaangalia fedha tu, lakini watu wameacha shughuli zao nyingi na kusafiri siku moja siku mbili barabarani kuja kwa ajili ya club. Kwa hiyo kama unaangalia kwenye fedha tu unakuwa unafanya makosa, inawezekana ukaanza kuhukumu watu. Lakini rais wa Yanga ameangalia kwa, amejali kwamba hao watu kama wameweza kuacha familia, wameweza kuacha kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanavipenda, familia, wameweza kuacha shughuli, lakini mwisho wa siku wamekuja Rwanda kwa ajili ya timu. Sisi kama club tunawafanyia nini? Hatuwezi kuwalipa kwa sababu huwezi kulipa muda wa mtu wa siku mbili aliyotembea barabarani, huwezi kulipa muda mtu anaimisi familia yake, lakini at least tunaweza tukaonesha tuko pamoja. Basi mimi niwachangie kiingilio. Mimi kwangu ni jambo zuri na likiungwana zaidi, tofauti ambavyo na watu wengine wanalichukua, na nadhani ni jambo la kupongezwa kwa wazo hilo kuwepo kwamba sisi tunarudisha nini kwenye wale ambao nao wanajitoa kwa hali na mali kuja. Ukiangalia gharama za kuja huku ni kubwa kuliko kiingilio. Kwa hiyo huwezi kusema ukimlipia mtu kiingilio umetoa thamani. Kuna mtu amekuja mpaka anarudi anaweza kutumia 400,000 500,000. Sasa unasemaje thamani ya klabu sio kubwa wakati mtu anatoa hizo hela na hujamlazimisha, ni yeye mwenyewe anakuja. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa, na wakati mwingine jambo likiwa zuri sio kila jambo lazima liwe linapingwa. Mambo mengine yanaweza kuchukuliwa kwa positive na tukafika.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Karibu.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.